Mpumbavu wewe. Umesikia? Umesikia wewe mpumbavu wewe? Ni nini wewe unakosaga? Nini unakosaga ndani ya nyumba? Na kuuliza, wacha kujifanya usikii. Nini unakosaga ndani ya nyumba wewe? Ninakuuliza nini unakosaga ndani ya nyumba? Nakuuliza hebu ni nini unakosaga ndani ya nyumba? Kila kitu nakulipia. Karo. Kila kitu nakupatia.
Shika.
Kila kitu nakupatia. Unakataa nayo. Eh?
Nipe simu yangu.
Akupatie? Akupatie? Kila kitu nakupatia.
Shika.
Kila kitu nakupatia wewe, mshenzi wewe. Sasa ile nyumba uende ukatoke. Unasikia? Eh? Hiyo nyumba uende ukatoke. Unasikia? Hiyo nyumba uende ukatoke.
Shika simu yako.
Eh, hiyo nyumba uende ukatoke. Saa hii. Unasikia?
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more update on forex markets.
Tuko 2026. 2026, new year, new things. So guys, mwaka ni wa 2026 sasa. Na kama bado una watch hiyo mwaka yote umetuwatch na huja subscribe, know that you are doing a big mistake. Sawa sawa? Just know you are doing a big mistake. Subscription is free, free of charge. Just make sure you have subscribed. Finya hiyo kidude. Sawa sawa? Subscribe, like na ushare. Ita kucost anything. Sawa sawa? Anyway, kama kawaida sisi tuko kwa street kama kawaida.
Unaweza nini mama?
Think ni couple.
Nilikuwa natamani kunywa soda.
Soda itakusaidia ama?
If I'm not wrong.
Eh, nasikia vibaya sana.
Eh.
Excuse? Ni aje bana?
Eh.
Mambo.
Halo?
Mambo.
Sema.
Poa sana.
Mi naitwa Thompson na I'm a content creator.
Yes.
Na kuna kitu naulizia tu hapa. Nilikuwa naomba tu usaidizi wenyu kidogo tu, lakini si ya kipesa. Naomba tu usaidizi wenyu kidogo tu. Mimi ni content creator, niko pale YouTube na huwa na deal na couple content. Na sasa nilikuwa naomba at least subscription.
Okay.
Ya tuna mimi pale YouTube tunafanya kwa kampuni inaitwa PASTA SHOW. Sijui kama ushaisikia jina kama hiyo. PASTA SHOW.
PASTA SHOW. No.
Bado hujasikia?
Bado.
Oh, iko pale YouTube, is a channel, is a platform pale YouTube yenye huwa tunatafutanga couple, tunaongea, tunapeana advice za ndoa, then tunazawadiana 30,000. Yeah, so huwa tunaomba tu subscription at least for the support. Exactly.
Sorry. Si tulikuwa tunaenda kununua.
I understand. That's why hata nimejiomba tu.
Tafadhali tuko na haraka. Tuko na haraka.
I understand but najiomba. Unajua ni mzuri mtu kujiomba. Hakuna haja my bro uninyime subscription, kesho nikupate hapa hivi nikupige ngeta uanze kusema mwizi nichomwe. So unaona kila mtu at least vijana tujitume. So mimi hapa ndo nimeamua at least nijitumie hapa.
Kweli.
At least tukipatana na nyinyi mnisubscribie, tupeane advice za ndoa, mi nashukuru. On top of that,
So in short unataka aje?
nilikuwa naomba subscription.
Tuambie.
Wewe unaendelea vipi?
So, hata kama una data nitakuhotspot. Kama una data nitakuhotspot. Ni subscribe, unaingia tu pale YouTube, then una search the word PASTA SHOW.
YouTube.
Si ile ya kanisa, si pasta ya kanisa, hii ya spaghetti. PASTA.
Okay.
Yeah, PASTA SHOW. Then unaingia tu hapo kwa channel, then una subscribe.
Oh.
Yeah.
Mama Kate.
Yes.
Kate, unaonaje? Hiyo pesa si inaweza tusaidia kwa watoto shule? Ama unaonaje?
Wewe unaona aje?
Eh, inaweza tuokolea.
Inaweza tuokolea.
Isitukose.
Situkosee. Inaweza tuokolea kwa watoto wetu.
Na usigeuke na kujua wewe.
Nani?
Na kujua.
Ndageuka na nini?
Ukifika kwa nyumba, oh, ilikuwa. We peana kwanza. Peana yako kwanza.
Kwa hivyo tumekubali.
Peana yako kwanza nione.
Ni kusubscribe tu, Okay, hata si big deal, ni kusubscribe.
Peana yako. Peana yako.
Then after subscription, kama mko na mnaweza nipea hata time. Kama mnaona basi hiyo subscription kusubscribe ni ngumu, naomba basi mnipe tu time yenyu. Are you couple? Nini, bibi na bwana?
Sisi ni bibi na bwana.
Yes.
Aha, so hata hiyo ndio kitu sisi tunafanyanga. Tunatafutanga couple, tunaongea nao. At least tukiongea na wewe, unajua hii ndoa, wanasemanga ndoa hakuna mwalimu. Na ndoa iko na changamoto zake.
Ni kweli, ni kweli.
At least ukitupatia ka advice ya ndoa nitashukuru.
Ni kweli.
Utakuwa umesaidia watu wengine hapa nje. You understand?
Ni kweli.
Hata ukiangalia pale, we are recording. That is our camera.
Oh, oh.
Yeah, sisi we ni content creators.
Okay.
So huwa tunasaidia watu kwa ndoa. That's why hata nilikuwa naomba subscription.
Ni kweli.
On top of that, mtupatie hata advice kidogo. On top of that, siwezi kuacha bure. Tunakuanga na ka zawadi tunapeana 30,000 tunawapatia. Just kupeana tu advice ya ndoa.
30. Wow.
Unajua ndoa ni ngumu.
Ndoa ni ngumu.
Wow.
Hatukuachangi pia bure. Ukikubali tu kutupatia advice za ndoa, juu naona subscription mnaona kama naweza epa na simu zenu.
Nafsi kabisa.
Unajua nimeona mko very insecure.
Kabisa kabisa kabisa.
Lakini nataka ni prove wrong. Mimi nataka ni wazawadi 30,000. Ni sawa sawa?
Ni sawa sawa.
Ila tu nyinyi mniahidi mtatupatia advice za ndoa.
Ni sawa sawa, hakuna shida bibi yangu, ama namna gani?
Ni ukweli mzee wangu.
Ni kweli. Haina shida.
Mko sawa?
Tuko sawa.
Si tusimameni hapa hivi.
Okay, sawa sawa.
Kujeni tusimame hapa.
Sawa, it is okay.
Tulikuwa tunaenda soko. Usitubadilishe.
Hata ikienda sana ni 5 minutes. Si, nikitake time yenyu mingi only 5 minutes. Sawa sawa?
Sawa sawa.
Unajua ni Nairobi. Na venye nimekuambia tuna record.
Nairobi.
Huwezi record mtu kama hajakuambia.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Ni sawa sawa? Wewe kama wewe umetupia ruhusa tukurecord. Uko sawa?
Mimi niko sawa, hakuna shida. Hiyo pesa inaweza tuokolea sisi.
Na bibi yako? Na bibi yako?
Na bibi yangu.
Bibi yako ako sawa kurekodiwa?
Ketu unaoneleaje?
Wewe ukikubali, wewe ndio kila kitu. Wewe ukikubali, pia mimi nitakubali. Lakini wewe nakujua, usijaribu kuniletea mdomo kwa nyumba.
Siwe hapa hakuna mdomo gani tena?
Wewe unakuanga na mdomo. Ukweli mimi nakuambia, huyu anakuanga na mdomo.
Mdomo gani?
Sasa yeye anakubali tukifika kwa nyumba, oh keti, oh sijui nini.
Sasa juu ya pesa.
Juu ya pesa.
Hiyo pesa hata sie nitampatia. Nakupea 15 yako, nampea yake 15.
Yangu. Okay.
Ni sawa sawa? Si tuko sawa, tumeelewana?
Hatuko sawa, hakuna shida.
Hii inaitwa mic.
Oh my.
Sawa sawa. So hii acha nikuwekee, ndio hata ukiongea, ukipeana advice, ule jamaa anaweza kukusikia.
My.
Ni sawa sawa?
Oh.
Acha niwekee bibi yako pia hapa.
Aguzi mkitu hapa.
We.
Aguzi kitu.
Siwezi guza.
Ndio, lakini ujue ni mali yangu. Kabisa.
Huyu anakuanga na wivu.
Ujue ni mali.
Huyu, unaona huyu anakuanga na wivu sana.
Lazima. Lazima, lazima nikuwe na na wivu, lazima.
Lakini unajua wanaume waliumbiwa na wivu. Si ni kweli? Unaitwa nani?
Mimi naitwa John.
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 Wow. Unaitwa nani?
Mi naitwa Keti.
Kate. John na Kate. Miaka ngapi kwa ndoa?
Tumekaa muda wa miaka 12 katika ndoa hii yetu.
Miaka 12.
Miaka 12.
Si rahisi. Si rahisi. Ni nini hiyo imefaa? Ni nini hiyo siri yako imekuwa umemanage aje kuchangia hadi ukafika? Juu unajua ndoa, mimi naonanga watu wanaoana miaka 2, miaka 3 wameachana.
Wamewachana.
Wewe yako imekuwa aje?
Okay, mi by the way vile naweza kukwambia katika ndoa unafaa kwanza unashughulikia nyumba. Kama ni kulipa rent unalipa, unahakikisha watoto wanakula, unawasomesha. Masilahi ya nyumba, yani kama we mwanaume unachukua majukumu yake, so ndoa yako itakuwa better. Hata ukimuuliza mke wangu, hizo ni vitu sisi waga tunafanya ndani ya nyumba.
Lakini naonanga wanaume wengine bado wanafanya hivyo tu na bado ndoa yao inaisha. Unataka kuniambia kwa nini?
It depends by a person.
What do you mean?
Okay, pande ingine pia hii pande ya ulevi, kukunywa pombe, kuvuta vitu mbaya mbaya, bangi, sigara, hizo pia ni vitu zinakuwaga zinaharibia ndoa. Ndio unaona watu wengi pia unapata mtu anakuja amelewa, ajielewi. Sasa unaona vitu kama hizo pia zinavunja ndoa. Umeelewa? So ndoa unahakikisha watoto wanakula, bibi unamweka salama, unamnunulia nguo. Ama bibi yangu sikununuliage nguo?
Eh.
Eh?
Ongea tumaliza.
Okay, simu kununulia nguo?
Watoto nawasomesha, so vitu kama hizo zinachangia ndoa yako inakuwa iko sawa.
Juu niko msafi sasa ndio
Lazima nijivunie.
Kuna mwanaume anabaisa hii nguo mwanamke.
Kabisa, lazima nijivunie. Lazima nijivunie.
Kwani huwa anunui nguo?
Mimi nanunua,
Ambie mwenzako ukweli.
Huwa anunui nguo, anatudanganya.
nanunua, nanunua. Hakuna.
Hiyo, hapo ya nguo amesema uongo.
Huwa anunui.
Ya nguo?
Ya nguo?
Eh.
Huyu mlevi.
Nani mlevi? Ah, no, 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 no.
Umesema mbona unaita bwanako mlevi?
Ah, ah, si umesikia akiongea mambo ya pombe hapa?
Amesema pombe, sigara, hizo mihadarati inafanya ndoa iishe.
Pombe, sigara, hizo hizo mihadarati Ndoa inaisha. Inaisha.
Kwani Kwani anatudanganya?
Lakini najua bibi yangu ananipenda, ananipenda.
Hebu tuambie ukweli, ni kama mzee amesikia mambo ya 30,000 akaona sasa tupange Kiswahili.
Mimi najua ananipenda.
Eh, basi ni hiyo, ni hiyo.
Ananipenda,
Akisikia pesa, huyu.
Hebu tuambie ukweli.
Hakuna. Hakuna.
Changamoto gani umepita kwa hii ndoa yako kwa hiyo miaka 12? Unajua si rahisi, na mwanamke ndiye anajuanga nyumba yake vizuri. Kama wewe mwanamke, changamoto gani umepitia?
Changamoto yenye nimepitia. Changamoto mpaka mtu apitie, hiyo ndio kuishi.
Kweli.
Hakuna mwanamke unaweza kaa hatuwezi hata guzwa hivi. Hiyo ndio kuishi. Eh.
Lakini nasikia siku hizi ndoa si ya kupigana.
Ah, ah, hata mnapigana na mdomo, si kupigana ya mangumi. Na mdomo. Hiyo ndio kuishi. Mnagombana leo, saa kidogo mnaelewana, ni hivyo, mnacheka. Eh.
Kama wewe, ni nini hiyo umefanya hadi hii ndoa yako, siri yako imekuwa gani hadi ukafika 12 years? Mko na watoto?
Watoto wako.
Wako. Okay. Ni nini hiyo mmefanya? Unajua nasemanga ama ni watoto tu sawa wamewaunganisha. Unajua nasemanga inafikanga mahali ndoa sasa unakaa tu pale juu ya watoto. Kulingana na wewe, wewe situation yako ni the same, unakaa hapo juu ya watoto ama ni mapenzi bado?
Mimi hiyo maswali naona yenye unaniuliza naona kama ni ngumu. We tufanye shughuli ya pesa, tumalize hiyo maswali ya ndoa ndani ya nyumba yetu tuachie.
Unajua ndio hii pesa ikuje, ndio hii pesa ikuje. Uliniambia unaitwa nani?
Keti.
Kate. Kate, unajua ndio hii pesa ikuje, lazima mtupatie at least ka advice. At least unajua, acha nikwambie ukweli, unaona saa hivi tunaongea, kuna mwenye saa hii anaona anapitia changamoto kwa ndoa yake na maybe anaona ni kama bahati yake ni mbaya. Tunaelewana? Lakini unaweza toa point hapa upate pia yeye the same thing yenye umesema ndio pia anapitia, aone kumbe ni kitu ya kawaida, At least utampea moyo.
Kweli, yeah. Anapitia, kabisa. Ni kitu ya kawaida, ni kweli, yeah, moyo, yeah.
Tunaelewana?
Eh.
That's why nataka tu at least utupatie tu advice kidogo tu, kama we mama, we mwanamke, mmekaa kwa hiyo miaka 12, changamoto gani umepita na hizo changamoto huu unazipita aje?
Changamoto nimepitia ndio uone nimeng'ara hivi, tumefikia hii kiwango. Hatukuanza vizuri. Hatukuanza vizuri na mume wangu. Unaona hata huyu mume wangu tulianza tu zero, tukilala tu chini kwa carton. Eh. Alikuwa anabebea watu maji. Mimi pia nilikuwa nafulia watu, lakini huyu Mungu haachangi watu wake. Huyu Mungu ametutoa mbali sana. Sasa hiyo pesa yenye mimi nilikuwa napata nilikuwa na save. Nilikuwa sisi wa mama mpaka uchanuku ingie kwa kachama ya 50 bob.
Okay.
Nilikuwa narusha 50, ye pia alikuwa narusha mali mali. Sasa hiyo pesa venye tulikaa chini tukaongea na yeye, akaniambia, mke wangu, fungua nikufungulie kabiashara.
Oh, wewe ni mwanabiashara?
Eh. Akanifungulia biashara ya kuuza nyanya, vitunguu, hizi vitu nikafungua kama kaduka sukari, hivyo hivyo tu nikaanza kuchukua kaloni hivyo tu. Eh, hivyo ndio tukaanza kuendelea.
Okay.
Eh.
Na mkapanda hadi mkafika hapa.
Tukafika hapa.
Okay.
Eh, hadi tukafungua duka kubwa saa hii ya wholesale.
Ah. Wow, congratulations. Mko na hadi duka?
Eh, tuko na duka. Kabisa tuko na duka.
Si munge hata Si hata munge advertise duka yenu tujue mali iko tukuje hata tuwa promote.
Kabisa tuko nayo.
Ama hiyo, eh.
Duka yetu. Eh, mama.
Ama hiyo mtasema hamtaki kuanika mali zenu.
Tunaweza anika na tuvamiwe.
Oh.
Tunaweza vamiwa, tunaweza vamiwa.
Kweli,
Hiyo ni siri yetu.
Umesema mlianzia chini.
Tulianzia zero.
Mkilala kwa carton. Mapenzi ya siku hizi, unafikiria wasichana wa siku hizi unaona kama wanaweza anzia hapo mahali wewe ulianzia?
Na si kuchoka. Hawawezi.
Unafikiria ni kwa nini?
Wasichana wa siku hizi wanataka nipe hii, nitumie 100 hapo, nitumie 500, nataka kushukwa nywele. Usipompea ni hivyo, anakuachanisha. Kwa hivyo wa siku hizi hawana bidii ya kufanya kitu ya kumletea pesa.
Okay.
Wanataka tu wamekaa waletewe. Ndio unaona maisha yao iendelee vizuri.
Unafikiria hiyo ndio maana ndoa zao mingi huwa zinavunjika?
Hata ndio hiyo. Sasa hata wakai kwa ndoa. Juu ya hiyo anataka waletewe. Hawezi tafuta.
Maisha rahisi rahisi.
Na huwezi ngojea mwanaume akupea kibriti ya chumvi.
Anakuambia maisha rahisi rahisi.
Yeye ndio utafute chumvi, yeye alete kaunga hivi mweke pamoja. Hiyo ndio maisha. Atafurahia.
Kweli. Unafikiria ni nini sisi kama youth, kama hii rika yetu, nini tunapaswa kufanya ili tufikishe hiyo 12 years venye nyinyi mmefikisha kwa ndoa?
Aha, mzee wangu pia wewe jibu zingine.
Okay. Kama mimi mzazi vile naweza kukujibu. Unaona pande ya wavulana, wasichana wanafaa waache kwanza hizi mihadarati, especially kutumia pombe.
Lakini wanasema unatumia pombe.
No. Unajua mama anasemaga kitu kulingana na vile wanasikia kuli nje.
Ni ukweli.
Bibi yako ndo amesema.
Umeelewa?
Ni ukweli.
Ngoja, ngoja. Wewe bibi anakuja anaambiwa mambo nje, lakini mimi hajawahi nipata huko hivyo nikinini.
Hakuna mambo nje, mimi mwenyewe naiona kwa nyumba.
So ile kitu mimi ninaweza kuambia, unajua mimi ni mzee. Vijana waache bangi, sigara, uvutaji hizi kutumia mihadarati yoyote. So na wakipatana katika kipande ya ndoa, wakuwa wanaelewana, mambo na vita, kupigana ndani ya nyumba, hizo vitu watupe.
Okay.
Umenielewa?
Aha.
So hizo vitu wakiwacha, unapata maisha inakuwa rahisi. Unaona, munaweza kaa hata kama ni kanisani, muende kanisani. Mkue kama ni Sunday unaenda unaomba. Ndio mke wangu, mimi namwambia ukweli. Namwambia ukweli.
Mbona unashtuka? Mbona ni kama
Aendangi church.
No. Nani endagi kanisani?
mbona ni kama unastua mke wako?
Aendangi church.
Hapana. Nani endagi church?
Uendangi church.
We. Mimi naendaga kanisa.
Kanisa gani?
Mimi naendaga kanisa vizuri sana. Naendaga kanisa.
Unaenda wakati ya nyajui.
Hata saa zingine mimi huenda tu na attend kanisa. Huyu unajua kila saa, saa zingine yako na mashughuli. Unaona pale nyumbani. So
Lakini mzee, mbona tunaona kama unatudanganya juu bibi yako reaction?
Huu ni mwongo.
hapana, hapana.
Hiyo pesa yeye hatapata.
Mimi sitapata.
Mimi ndio nitapata.
Okay, unamsikia? Unamsikia? So mimi katika pande ya vijana vile ninaweza kujaribu kukwambia ndio ndoa yao idumu, waaminiane, ahakikishe bibi anakula, watoto wanasoma, vitu kama hizo, na vita ndani ya nyumba pia ziishe.
Hebu tuharakisha, tunaenda soko kununua chakula.
Kwa hivyo ndoa yenyu inaweza kuwa nini na muda mrefu.
Huwa una solve aje situation mzee? Maybe time umetoka kazi, umerudi kwa nyumba, umepata bibi amefura. Unamuongelesha hakujibu. Wewe una feel una solve aje your situation?
Okay. Katika situation yangu mimi kwanza nikiingia, unajua mimi ni mzee, nikiwa nje naweza kuwa na mambo mashughuli na nini na nini, na nikitoka ndani, nikitoka katika hizo shughuli najuaga na kuja nyumbani na bibi yangu anifurahie. So saa zile mimi nakuja katika nyumba napata bibi amenikasirikia, nasikiaga vibaya sana.
Wewe unampiga?
Nasikiaga vibaya.
Wewe unamtandika?
Simpigi, lakini nashikwa na hasira. Unajua sisi binadamu lazima umbwe na wivu.
Ni ukweli.
Lazima umbwe na wivu. Kwa sababu labda wewe umetoka huko kuhustle, umetoka makazi zako, tena ukikuja ukifika nyumbani hivi bibi anaanza kukuangalia vibaya, anaanza kukukasirikia. Sasa unaona vitu kama hizo wa hiyo si situation.
Wako huwa anakukasirikia?
Wako wengi, hata watu wengi wengi wanafanya hivyo. Huyu saa zingine, hata huyu saa zingine anakaa hivyo.
Hata huyu?
Si ati wote ukiona ati wanakuwa 100%. Pia huyu yuko hivyo.
I love your honesty. Pia unakuanga hivyo.
Nikiwa hivyo tunaweza tembea pamoja tukienda sokoni.
Lakini unajua kutembea pamoja haimaanishi huwezi fura kwa nyumba. Wanawake huwa mnafura na kitu kidogo sana.
Hivyo
Kwa nini muwa mna hiyo tabia?
anajua. Anajua, anajijua.
Vitu ndogo ndogo, sababu tudogo tudogo. Ni
Anajijua huyu.
Kama gani? Kama gani mzee?
sababu, ni sababu.
Kama gani sema.
Kama gani?
Unakuja unamwachia pesa. Wewe umewacha bajeti ya shilingi kama 1000 ndani ya nyumba. Mara ukikuja zile pesa zimeisha. Ukikuja ukimwambia uko na 300, hiyo tena ni balaa ingine. Hawa watu kuwaelewa inakuwaga pia ni shida sana.
Anataka tu 1000.
Anataka tu yeye 1000.
Huwa unamuuliza 1000 inaenda wapi?
Hiyo pesa.
Ushamuuliza.
Hao ukishawapatia hiyo ni yao. Hiyo ni yao. Kwanza ukitaka ukasirishane nao, ukasirike, hiyo ndio maneno kabisa.
Sasa hiyo naharibu maneno, mimi naenda.
Ah, mimi hata
Ngoja, ngoja mama Kate. Ngoja, ngoja, ngoja.
Mimi naenda kununua chakula jameni, naenda soko.
Kaa, kaa, kaa. Hapana, hapana. Kaa, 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 kaa.
Mimi hata sitaki kuharibu maneno. Mimi hata sitaki kuharibu maneno.
Okay.
Unajua Naona mama anakuwa impatient.
Kabisa.
Sijui kwa nini.
Impatience kabisa.
Acha niwaambie kenye si huwa tunafanya. Nataka niwapatie juu naona mama amekuwa impatient sana. Nataka nisichukue time yenu. Acha niwapee 30,000.
Ukiona naongea amejishika hivi, ni muongo. Akijishika hivi, huyo anadanganya.
Hapana, No, no, no.
Kwa nini unasema bwana wako anadanganya?
Hakuna kitu kama hiyo.
Sinamjua, mtu umekaa na yeye hiyo miaka huwezi ukamjua.
Kwani yeye ukweli yake ni gani?
Different. Eh?
Ukweli wake ni gani? Kama mke wake.
Hebu tufanye biashara ya pesa alafu niende soko ninunue hata chakula. Time inaenda. Ni saa ngapi?
Sawa. Sawa. So nataka niwapatie hii pesa. Lakini ndio niwapie hii pesa, nataka nihakikishe ka kitu. Unajua hii pesa venye bibi yako nimesikia kilia, sitaki nikupatie hii pesa ikuwe ndio chanzo ya kuharibu hii ndoa yako.
Kabisa kabisa kabisa.
Tumeelewana?
Kabisa kabisa.
Tunataka tuhakikishe kitu moja.
Kabisa.
Hii pesa tunataka kupea kwa familia ili familia iinuke.
Inuke, iendelee kabisa.
Tunaelewana? Msaidiane na muendelee pamoja na watoto.
Kabisa.
Tumeelewana? Sitaki nikupatie pesa na uko na side chick. Uko na mpango wa kando. Ukiwa na mpango wa kando najua vizuri nikupea hii pesa, bibi yako atalia na atanilaani sana hii siku tulipatana na
Kabisa kabisa.
Ukweli.
Si ni ukweli?
Ni ukweli.
Nikimpea pesa najua utakula hiyo pesa. Si ni ukweli?
Ni ukweli.
Side chick wake ndiye atakula hiyo pesa. Na ndio tuhakikishe hauna side chick. Pia hauna side chick. Tunachukuanga simu zenu. Tunaangalia tu. Naangalia messages. Siendi mahali pengine, siendi kwa M-Pesa, naenda tu kwa messages, naangalia. In case nipate kuna message ya mapenzi yenye si yako na bibi yako, nitajua una cheat. Na nikipata hivyo mimi sitakupatia hiyo pesa.
Kabisa kabisa.
Sheria ni lazima nyinyi wote muwe waaminifu. Unaona aje?
Mimi bibi yangu nampenda. Nampenda, hakuna shida. Nampenda kabisa. Nampenda. Kate, I love you.
Unampenda?
I love you too.
Okay.
Kweli nampenda.
Unaona aje? Tuchukue simu.
Hakuna shida.
Singekuwa mrembo ungenipenda, si ndio?
Si ai, mimi nakupenda Kate.
Juu ya nini?
Nakupenda sana.
Hebu amekuuliza unampenda
Nakupenda sana.
Juu ya nini?
juu ya nini?
Si vile umenisaidia kimaisha, tumepelekana vizuri. Mimi sioni makosa yote na wewe. Sioni.
Hata umpendi juu amekuzalia watoto.
Hata watoto pia nasikia raha.
Sijasikia ukisema hiyo.
Nampenda kabisa.
Hiyo ameficha.
Na sinasomesha watoto? Sinasomesha watoto?
Usomesha na unasomesha.
Bas, mimi bibi yangu nampenda kabisa. Ni mzuri kabisa, ni mzuri.
Situfanye aje? Nitolee simu yako password.
Password.
Pia mama nitolee simu yake password. Ndio tuhakikishe kuwa hii mapenzi mnaongelelea si ya uongo, ni mapenzi ya ukweli.
Ya ukweli. Okay.
Tunaelewana?
Kabisa kabisa.
Kama uko sawa, mimi nipe simu, mimi niangalie.
Sawa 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 sawa. Ina shida.
Tolee tu password, mama pia nitolee yake.
Ni ukweli.
Ni ukweli.
Kweli.
Ni ukweli. Okay.
Hiyo pesa tutapata.
Tutapata mke wangu. Tutapata.
Naona mama kuna wasiwasi.
Ako na wasiwasi.
Hii pesa mimi hata nimeonyesha hata kamera yangu ndio ile.
Kawaida wa mama. Okay, sawa sawa. Ni sawa, ina shida.
Siwezi toroka na simu.
Sawa, ina shida. Ni sawa. Kawaida wa mama hiyo. Inakuwaga hivyo.
Nasema mama anakuanga
Wanakaaga hivyo.
Tutashukuru.
Okay.
Tutashukuru sana. Lakini usitudanganye.
Mimi siwezi wadanganya.
Wajua wakora siku hizi ni wengi.
Nyinyi wote lazima mkuwe waaminifu. Ah, good one. Tolee yako pia unipe.
Yangu pia.
Yes, ni nyinyi wote wawili.
Mama Kate. Usiwe na shaka. Usiwe na shaka, huyu si mkora.
Ukiona kama ukiona kama naweza ipa na simu yako, nitaomba kitu moja.
Si mkora huyu. Si mkora.
Kuja pande hii.
Kabisa.
Kuja hapa. Haya, wewe simama hapa.
Sawa sawa. hakuna shida.
Acha nikae katikati.
Katikati.
Mali siwezi toroka.
Kabisa.
Yeah. Saidia simu yako.
Ni sawa. Mpatie.
Lakini usichukue namba yangu.
Ah, mimi hata siwezi taka namba yako.
Hakuna namba anachukua. Mpe.
Imezima nini?
Haiwezi kuwa imezima.
Hebu nini hapa?
Haiwezi kuwa imezima. Good one. Niweke tena password imezimika. Nice one. Nikiuliza swali rahisi tu.
Kabisa.
Rahisi tu. Umesave bibi yako aje kwa hii simu yako?
Jina yake mimi nimemuita Kate.
Umemuita Kate.
Kate.
Wewe unashika simu ya bwanako? Wewe ushiki. Namba yako ni 07
06 12.
06. Achia hapo. Naona ukweli umeseviwa Kate. Uko sawa sawa na hiyo?
Mm.
Haya. Nani unapenda kuongea nayo sana kwa hii simu? Penda kuongea na nani?
Mimi katika watu wa nje ama wa ndani?
Mtu yoyote tu isipokuwa bibi yako.
Mtu yote isipokuwa bibi yangu.
Nani unapenda kuongea naye sana?
Oh, mtu ule mimi napenda kuongea naye ni rafiki yangu ambaye anaitwa Abdul.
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 Kuna mwenye naona anaitwa Amina Basra. Ni nani huyu?
Amina Basra.
Yeah.
Eh?
Amina Basra katika simu yangu.
Nimeona tu calls, niko kwa call log bado sijaingia messages.
Eh?
Kuna msichana ambaye hiji ni Amina, si ni msichana?
Eh?
Amina Basra. Ni nani huyu?
Eh?
Amina Basra.
Acha ji explain mama. Maybe si mtu mbaya.
Hapana.
Amina Basra ni kuna bosi wangu moja ana mfanyikazi wake anaitwa Amina Basra.
Sema vizuri.
Pia yeye anafanya kazi huko.
Hey!
Anafanya kazi huko.
Hey!
Anafanya kazi huko.
So ni workmate.
Ni workmate. She is my workmate. Ndio bibi yangu. Mbona una No, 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 no.
Ah, mimi usiniite bibi yako bwana.
Mbona hivyo? Mbona hivyo?
Kuna mwingine naona umemuita Regina friend. Ni nani huyu?
Regina friend.
Eh?
Okay, Regina pia ni kuna mama moja.
Hakuna za wanaume.
Goja.
Ah, hii ni zile tu za wasichana na soma.
Goja za wasichana.
Za wanaume wako naona hapa kuna Aziz, naona hapa kuna Eugene, naona hapa kuna mtu anaitwa Mwalo.
Okay.
Hao ni wanaume.
Hao ni wanaume.
Eh.
Na wanawake wa kwanza.
Hao wote ni watu tunapatanaga nao huko kwa mabosi.
Ndio hao ndio sasa ndio
Unajua lazima pia ukue na watu unapatana nao.
Ah, ah. Wacha niweke hii, siendi kununua chakula bado.
Regina friend.
Regina friend.
Ah ah.
Haya, acha tuende WhatsApp tuangalie. Kwani wewe Mwislamu?
Mimi niko pande zile nimezaliwa zaliwa huko ni za Mombasani huko.
Oh.
Nimezaliwa huko.
Ningeshangaa ungeniambia wewe ni Mwislamu na umeniambia unaendanga kanisa ningekushukia hapo.
Hapana, hapana.
Lakini mbona unaandika Kiarabu ama si Kiarabu?
Hapana. Kiarabu unajua unaweza andikiwa hata mkiwa na rafiki zako wakufundishe kidogo vitu kama hizo wanakuona.
Shineke.
Hapa mlikuwa mnaongea nini na Regina? Naona umeandika kwa Kiarabu.
Regina.
Hapa mlikuwa
Unajua Regina yeye ashawaienda Saudia na akarudi. So zile mambo za Kiarabu Arabu anajua yeye. Unaona?
Hii mlimaanisha nini hii jina ya Kiarabu? Ulikuwa unamwambia nini?
Hiyo
Unaona ni wewe ulimtumia.
ni kama astaghfirullah ndo aliniandikia yeye. Sasa anasema hiyo ni kama jina kumlani shetani.
Eh? Ai.
Ah, asta
Astaghfirullah.
Hakuna.
asta
Yani kushtuka, kushtuka.
Hata umefanya vizuri. Huyu Mungu ni mzuri.
Hiyo ni kushtuka hiyo.
Umefanya vizuri sana.
Hiyo ni kushtuka.
Mungu ni mzuri. Umefanya vizuri. Endelea. Umefanya vizuri. Tuko na wewe kwa nyumba
Astaghfirullah.
Astaghfirullah.
leo.
Astaghfirullah.
Yeah, yani it is a something, yani ukiwa disappointed umeiona.
Sasa ni wewe ulishtuka.
Kushtuka. Hiyo kushtuka ukiona.
Ulikuwa unashtuka, ngoja kwanza, unaongea sana, ulikuwa unashtuka
Okay.
Anaongea sana.
nini? Unaona ni wewe umemtumia Kiarabu na yeye pia akakujibu.
Sasa hiyo
Yeye alikujibu aje?
Yeye.
Hii si ndio hii? Hebu.
Astaghfirullah.
Alikujibu aje na hii si ni Kiarabu?
Hiyo pia aliniambia yani astaghfirullah, akarudi akasema alhamdulillah kwa sababu nimejua kusoma hiyo astaghfirullah.
Si unaona?
Ah, ya, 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 ya.
It is ni ukweli.
Hii ni alhamdulillah.
Hiyo alhamdulillah ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo, ndio hiyo.
Leo umeshikwa ng'o.
No, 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 no.
Nataka tufanye kitu.
No, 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 no.
Leo umeshikwa.
No, no, no.
Nataka tufanye kitu. Ni sawa sawa?
Mm.
Acha nipea wale kuna kitu inaitwanga translator.
Leo umeshikwa.
Translator.
Sawa sawa?
Mm.
Wanataka tu kutranslate pale na Google. Ni sawa sawa?
Leo umeshikwa baba, leo umeshikwa.
Wataweka hii Kiarabu pale then ilete venye.
Mm. Mm.
Kama ni ukweli venye unaniambia mimi sina shida.
Mm.
Ni sawa sawa?
Mm.
Unaona umeongea Kiarabu na hapa nashuku kuna wewe unaelewa Kiarabu? Au uelewi?
Sielewi.
Acha situfanye hivyo, niwapatie tuangalie kwa translator. Ni sawa sawa?
It is okay. It doesn't matter. It doesn't matter.
Shika hii simu.
Unaenda na hizi simu mpaka yangu.
It doesn't matter.
Ah, siendi hata siendi.
No, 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 no. No.
Siendi, ni huyu nampatia juu hiyo Kiarabu naona kama kuna ukora.
Mimi huyu hapana, huyu ni mkora.
Hiyo Kiarabu
Nani mkora?
Ah ah.
Hebu nitranslate hizo
Mimi wewe,
Nani mkora?
za Kiarabu hapo.
yangu na yako hapana.
I love you, I love you, I love you, I love you, Kate.
Hakuna kitu unaniambia. I love and you love ule.
I love you, Kate.
And you love huyo.
Ni nini? Shida ni nini?
And you love huyo.
Shida ni nini, Kate?
And you love huyo.
Shida ni nini?
And you love.
I love you.
And you love.
I love you very much.
Ngo.
Why?
Mbona mko na drama? Kwani mko na issue kwa hii nyumba yenu?
Why? Why, Kate? I love him. I love him, Kate.
Ngo.
I love him. Surely.
Nikikuuliza Kate, umesave bwana wako aje kwa hii simu?
Nimemsave my dear.
Bako ni 07
07 19
19.
16.
Haya, achia hapo. Umeniambia umemsave aje?
Dear. My dear.
Mbona nidanganya? Ongea ukweli, umemsave aje?
Ni hivyo.
Ama hiyo si namba yako umenipea juu hapa.
Hiyo ndio namba yangu.
Hapa naona hiyo namba kama nimedial inaleta mlevi wangu chakari.
Mlevi wangu chakari. Mimi
Sio ndio jina ama ni mimi sijui kusoma.
my God, my God.
Ama ni mimi sijui kusoma.
Mlevi wangu chakari. Kate.
Ama ni mimi sijui kusoma.
Are you sure? Are you sure, Kate? Mlevi wangu chakari. Unaona? Unaona mambo yao akina mama.
Mbona usave bwana wako hivyo alafu unacheka?
Unaona?
What's funny?
Mambo yao.
Mbona usave bwana wako hivyo?
Sijui, mimi sijamsave hivyo. Labda hii simu kuna mwenye alichukua.
Lakini hiyo kicheko inatuonyesha tu ni ukweli amefanya kenye anajua.
Kabisa. Mpenzi wangu jamani, nini ni mbaya?
Mbona kwani wewe huwa unalewa?
Mimi silewagi, mimi silewi.
Analewanga.
Wachana na yeye. Wachana naye.
Analewanga.
Akwambi vitu za ukweli huyu.
Nilikuwa nimemsave, acha nikwambie ukweli.
Ha?
Sikudanganyi. Huyu mume wangu huyu nilikuwa nimemsave vizuri. Mimi ndio nilitoa nikamsave hivyo. Juu ilifika mahali anakuja amelewa. Sasa nikabidi nimsave hivyo ndio aone asikie uchungu.
Mlevi wangu chakari.
Mlevi wangu, juu ulikuwa unalewa.
Kitambo ama?
Si kitambo, hata sasa hujabadilisha tabia.
No, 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 no.
Haya.
No.
Nani unapenda kuongea nao sana kwa hii simu yako?
Ni yeye
Surely my bae.
na watu wa nyumbani.
Hapo ndo nakupendea.
Regan ni nani? Regan. Naona hata mliongea na yeye leo today kitu saa 5.
Regan ni brother yangu.
Unamjua?
Regan? Regan mmoja?
Mmoja mgani?
Ati Regan mmoja?
Si Regan ni ule brother yangu, kwani umjui?
Eh.
Ai?
Brother yako?
Na si ndio? Kwani mimi sina brother?
Ako na brother. Kwani hujui shemeji zako for
Kwani mimi sina brother?
No, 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 no.
We.
Huyo sijawahi msikia.
Kwa hivyo humjui.
Fanya mdisi ya kununua chakula ishe.
Huyo Regan katika pande ya nini? Huyo ni rafiki yangu moja yuko pande ya huko Roysambu. Ndio anaitwa Regan. Tulienda siku moja na huyu tukamvisit nini? Huyo rafiki yangu huyo.
Brother yake anaitwa aje?
Nani? Brother yake huyu?
Eh. Ama hata ana mabrother.
Kuna William.
Okay. William. Eh, naona hapa kuna mtu umesave William bro, ni huyo?
William, huyo ni brother yake.
Aha.
Wako wengi.
But mbona huu mwingine naona umemsave William bro, lakini huu Regan naona hujasave jina bro. Kwa hivyo hujui Regan?
Regan.
Humjui.
Ah, we na unataka kutugonganisha sasa.
Regan tulikuwa naye huko juu, tulikuwa naye huko juu Roysambu.
Unataka kutugonganisha na simu zetu.
Okay. Ameandikaje?
Unataka kutugonganisha.
Ebu ngoja, wait, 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 wait,
Hata bado sijaingia, hata sijaingia kwa message.
We tupatie pesa kama unatupea.
wait, wait.
Wacha kuingia ndani ya message zetu.
Mimi hata sijaingia kwa message, nimeuliza tu venye niliuliza huyu Regina ni nani kwa calls. So hata nimeona walikuwa wanaongea, si ndio hii?
Okay.
Wameongea leo saa 5. That's why niko nimemuuliza Regan ni nani.
Oh, okay, wacha ingie kwa message.
Acha niende kwa WhatsApp.
So unatakaje?
Ngoja.
Kuna kitu unaficha bwanako? Kuja hii side, wanasema usimame hivi. Kuna kitu unaficha bwanako?
Hakuna.
Lakini mimi mbona nimeanza kuona red flags.
Aje. Ah, we pia sasa unaanza kunikasirisha.
Sasa nakukasirishia na nini mama?
Nipe simu yangu. Haya. Nipatie simu yangu, acha kuchokora.
Kama hii ndio umetuwekea hapa, nipe simu yangu we bro. Si tulikuwa tunaenda soko na tusimamisha vitu za ujinga hapo.
Ngoja, ngoja. Kate.
Nipatie simu yangu.
Be patient, be patient, Kate.
Nipe simu yangu.
You are my love. Ni nini mbaya?
Nipatie simu yangu.
Ngoja, ngoja kwanza tusikie vile anaongea.
Nipatie simu yangu.
Wait, wait, wait.
Please.
Okay. Endelea, endelea.
Kuna kitu naficha.
Endelea.
Nipe simu yangu.
Endelea.
Nipatie simu yangu.
Wacha endelee. Ngoja, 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 ngoja.
Please. Nipatie, nipatie.
Ngoja, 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 wait.
Ah, ah, ningoje nini?
Ngoja.
Ngoja ngoja, umiza matumba wewe bana. Nipatie simu yangu.
Ngojea kidogo. Okay, hebu sema, sema.
Nimesearch the word
Nipe simu yangu.
Eh.
"I am virgin."
Hiyo pesa yako kaa nayo.
Ngoja, ngoja kidogo.
Nipatie simu yangu.
Ngoja, ngoja kidogo.
Nipe simu yangu.
Ngoja, ngoja.
Ai.
Nimesearch the word "I am virgin." Ikaleta Regan.
Nipe simu yangu.
Sawa sawa.
Regan, eh.
Sikiza message zake na Regan.
Ngoja, eh.
Regan
Ngoja.
Ah, wacha kunishika pia wewe.
Regan anamuuliza,
We, eh, we.
Wacha kunishika.
Wewe,
Wachana mimi.
"Hi beautiful.
wewe.
Leo utakuwa
Nipe.
Oh.
Sikiza. Hi beautiful.
We, we.
Leo utakuwa free when?
Eh.
Utakuwa free saa ngapi?"
Wewe. Wewe.
Akamwambia, "Anytime dear."
Eh. Eh.
Regan akamuuliza, "Na nikuulize swali.
Eh. Yeah.
Unajua nilishangaa.
Huyu mtu ni mbaya.
Ngoja. Eh.
You told me that you are virgin.
Eh.
Lakini time yenye nilikuwa na wewe, sikiza, time nilikuwa na sikuwa na damu.
My God, my God. Eh. Eh.
Kwani nini mbaya?
Eh.
Huyu akamjibu bibi yako akajibu akamwambia, ni vile niliamka mapema nikapanguza
Eh.
Niache, niache.
Go, we, wewe, wewe, wewe,
Regan akamuuliza,
Niache.
wewe, wewe. Tulia, hebu tulia.
sikiza, Regan akamuuliza
Ah,
Eh.
aje, kwani
niache wewe.
Tulia, tulia.
ulipanguza aje saa ngapi?
Eh.
Achana mimi.
Huyu akamwambia, wewe ulikuwa mlevi.
Eh.
Ni wewe ulini break virginity. Don't ask me another question.
My God, Jesus Christ.
Wachana na mimi.
Aya, Regan akamwambia sawa sawa, lakini hiyo shimo penye niliingia
Okay. Unasikia? Eh. Eh. Go, we, wewe, wewe, wewe.
Niache, niache.
Ngoja.
haikuwa shimo ya kawaida, kwani mavajo anakuanga hivyo.
Eh.
Akamwambia ni
Wewe ni
My
venye,
muongo.
Jesus. Eh.
sikiza, ni venye nilikuwa sijaiguzwa, that's why ulisikia hivyo, ulisikia ikiwa tight.
God, wewe.
Regan akajibu akicheka, akamwambia, we acha za pombe zibaki kwa pombe, juu naweza sema mambo yaharibike.
Eh. Eh.
Huyu akamwambia, si basi fanya aje, nitumie ngiri 10 wenye tuliagree. Huyu akamwambia, Regan akamwambia za nini? Akamwambia si uliniambia after tumekulana utanitumia ngiri 10.
Uongo.
Regan akamwambia maybe ilikuwa pombe.
God, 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 God.
Huyu akamwambia ati pombe, ujinga ingine huwa sitaki, na pesa yangu utalipa. Huwezi ni break virginity then uniambie ati ni pombe.
My God. Kumbe unafanyaga hebu kuja.
Regan akamjibu, sikiza. Regan akamwambia ati virginity, I don't think hata kama ilikuwa pombe, hiyo si story na virginity.
Kuja hapa. Kuja hapa. Eh. Eh. Wewe, wewe, wewe. Eh, eh, eh.
Juu hiyo shimo ilikuwa si ya mtu virginity.
My God.
Huyo akamwambia ni ujinga sitaki, akamvideo call.
My God. Eh. My God. Kumbe unafanyaga hivyo. Ni nini sikupatiagi wewe? Nakuuliza.
Niache mikono nikwambie.
Hebu Okay, ongea. Ni nini sikupatiagi? Ni nini? Nataka kukuuliza ni nini? Nakusomeshea watoto, chakula unakula, kila kitu nakupatia. Eh? Nyumba nakulipia. Pesa ikikosekana mimi ndo nashughulika na hiyo nyumba. Ni nini?
Sikiza hapa.
Nataka nijue ni nini?
Hakuna, hakuna mume wangu.
Ni nini
Hizo
Sikiza, sikiza.
sikupatiagi wewe?
message ni za uongo.
Nataka nijue ni nini sikupatiagi wewe.
Ni za uongo.
Ati za uongo?
Ndio hizi, ndio hizi, sikiza.
Okay, uongo,
Sikiza, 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 ona hii message.
Ni za uongo.
uongo, ni za uongo, ni za uongo, ni za uongo.
Ni za uongo.
Ni nini umekosa kwa nyumba yangu? Ehe, endelea.
Ona hii message.
Eh, eh.
Regan anamwambia, so baby girl, will you marry me?
Eh. Eh, eh.
Si tulikuwa tumeagree tutaoana.
Eh.
Huyu akamwambia mimi na yeye hatuwezi oana, sisi ni wa kutoana tu kutu.
Eh.
Time yenye tuko na kutu peke yake.
Oh. Okay, okay.
Regan akamwambia, surely is that what you want? Akamwambia yeah, of course, because
We, we.
Chukua hata vitu zako pia wewe, wewe ni muongo.
We, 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 we.
Chukua vitu zako.
Ati ni muongo.
Huyu ni mtu anatugonganisha na anaharibu ndoa.
Achukue vitu zake. Achukue vitu zake. Okay, sikiza. Kwenyu nimepeleka mahari, nimepeleka ng'ombe, nimepeleka kila kitu. Hata sasa hizo ng'ombe zangu nitaenda kuchukua. Na sitaki, sitaki.
Si hivyo, si hivyo.
Ninakwambia tafadhali, ninakwambia utaenda.
Si hivyo, si hivyo.
Utaenda. Hizo vitu ziko kwa hiyo nyumba zote huko, utaenda uchukue, uende nazo.
Si hivyo mume wangu, si hivyo.
Unasikia? Unasikia? Sikiza. Sikiza.
Ni uongo, ni uongo, ni uongo.
Unasikia? Ni uongo, ni uongo. Mimi ni mjinga, mimi ni mpumbavu.
Ni uongo, ni uongo.
Ninakuuliza, mimi ni mpumbavu? Mimi ni mpumbavu? Kwa nini ufanye mambo ambayo hayaingiani? Kumbe hiyo miaka yote nina nini na wewe? Hivyo ndio unafanyaga. Eh? Wewe ni okay.
hii video hadi alimtumia, alichukua hadi mrija ya nani video.
Okay. Eh.
Ndio hii alimtumia, alimwambia we mpumbavu, nilikwambia unitumie pesa yangu ama nikuanike nudes zako.
Eh.
Ndio akatuma video.
Eh.
Regan akamwambia so unataka kuanika bwanako, your husband to be.
Surely akamwambia, wewe nilikuambia sisi ni wa kutoana tu kutu. Sisi si bibi na bwana.
Umesikia wewe? Mpumbavu wewe. Umesikia? Umesikia wewe mpumbavu wewe? Ni nini wewe unakosaga? Nini unakosaga ndani ya nyumba? Na kuuliza, wacha kujifanya usikii. Nini unakosaga ndani ya nyumba wewe? Ninakuuliza nini unakosaga ndani ya nyumba? Nakuuliza hebu ni nini unakosaga ndani ya nyumba? Kila kitu nakulipia. Karo. Kila kitu nakupatia.
Shika.
Kila kitu nakupatia. Unakataa nayo. Eh?
Nipe simu yangu.
Akupatie? Akupatie? Kila kitu nakupatia.
Shika.
Kila kitu nakupatia wewe. Mshenzi wewe. Sasa ile nyumba uende ukatoke. Unasikia? Eh? Hiyo nyumba uende ukatoke. Unasikia? Hiyo nyumba uende ukatoke.
Shika simu yako.
Eh, hiyo nyumba uende ukatoke. Saa hii. Unasikia?
Tafadhali, tafadhali mume wangu,
Sikutaki, sikutaki, sikutaki.
Nisaidie simu yake.
nisamee.
Sikutaki.
Tafadhali usifanye hivyo.
Nitafanya, nitafanya, nitafanya.
Utaenda wapi na hawa?
Nitafanya.
Utapeleka hao watoto wapi?
Utatoka.
Siwezi toka, siwezi toka.
Hiyo nyumba kwenda katoe vyombo zako.
Huyo si mume wangu, huyo si mume wangu,
Kwenda ukatoe vyombo zako huko. Sikiza, sikiza. Umesikia?
But mlikulana.
Si umepatikana?
Si mmekulana?
Si umepatikana?
huyo si ma.
Unasikia?
Mm-mm.
Mmekulana na uliambia Regan wewe ni virgin.
Fanya hivi. Hiyo nyumba uende ukatoke huko.
Mm-mm.
Unasikia? Hiyo nyumba uende ukatoke kabisa. Shenzi wewe. Kwenda.
Shika simu yako.
Kwenda.
Shika simu yako.
Nakwambia hiyo nyumba sikutaki kupata huko. Nisikupate huko kwa hiyo nyumba. Hiyo nyumba sikutaki kabisa.
Samea mume wangu, tafadhali, tafadhali mume wangu, siendi, siendi.
Tafadhali nimekwambia uende kabisa. Unaona wanawake wa siku hizi? Unaona wanawake wa siku hizi vile wanakaa? Unaona vile wanawake wa siku hizi wanakaa? Kumbe ulikuwa unafanya ukahaba huko nje.
Mm-mm.
Ulikuwa unafanya ukahaba. Eh? Wewe Regan tunaenda kumsalimia na kwa tena ni mume wako, si ndio? Eh?
Kwani are you virgin?
Sina kuuliza.
Kwani bro
Wewe ni virgin. Unasikia mpaka unaambiwa, unasikia mpaka unaulizwa swali. Okay.
Kwani bro hukulangi hii mali?
Kwenda
Enda huko,
ukatoe vyombo zako. Kwenda ukatoe vyombo zako.
enda huko, muongo wewe, muongo, muongo wewe, mtafutie bibi.
Kwenda ukatoe vyombo zako. Kwenda hiyo nyumba sitaki kupata. Nakwambia sitaki kwenda hiyo nyumba, sitaki kwenda.
Unatudanganya, unatupea pesa hapa, alafu unatugonganisha, unaharibu ndoa yangu
Wewe, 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 wewe.
Sana
Beba hii bag, beba hii bag.
wewe.
Katoa hizo vyombo huko.
Sichukui.
Katoa hizo vyombo. Shenzi wewe.
Tafadhali.
Wewe tafadhali.
Huyu anatugonganisha, huyu anaharibu ndoa yetu.
Tafadhali mshenzi wewe. Huu ni mjinga, ni mjinga, ni mjinga. Nakuuliza ni mjinga, ni mjinga. Nakupiga ngumi, nakupiga ngumi.
Usinipige,
Wewe, wewe, beba hiyo bag.
alafu alikusave mlevi wa mlevi chakari.
Mlevi, mimi mlevi. Mimi mlevi. Wewe, beba hii bag yako kwenda ukatoe hizo vyombo zako. Chukua, chukua.
utanipiga.
Chukua, uende nayo.
Acha kuniangalia, kwenda huko.
Chukua, chukua, chukua.
Unaangalia nani? Unaniangalia angalia hapo, ni kama pia wewe ni mtu unanitaka pia wewe.
Mimi sichezi na wewe. Sina utani, sina utani.
Huyu ndiye ananitaka,
Unaona hawa mabibi wa saizi vile wanakaa? Unaona? Wabaya kabisa.
huyu ndiye ananitaka basi, ni yeye.
Wabaya. Anakutaka, akutaki, akutakie nini? Akutakie nini?
Hebu muulize hiyo swali.
Eh, atakutaka,
Mimi namtakia nini?
Unanisaidia na nini?
anakutakia nini?
Unaharibu ndoa yangu.
Wewe, wewe. Shenzi wewe. Hiyo nyumba ukatoe vyombo zako. Beba hii bagi yako kwende.
Sitoi.
Unaona wanawake wa sahi hawana heshima, nidhamu hawana.
Hakuna penye naenda, hakuna, hakuna penye naenda,
Hamuna, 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 hamuna. Wanawake siku hizi si watu, si watu.
Enda tu home, enda tu home bro.
Okay, kwenda.
siendi.
Enda tu home.
Shetani wewe. Kwa wewe. Kwenda. Kwenda kabisa. Shetani wewe.
We. Director, kati hiyo kitu. We. Hey, kati hiyo kitu.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.